Welcome to the Present Truth Ministries and experience wonderful educative studies on healthful living, dealing with Islamic faith, Bible studies, Bible prophecy, and many other Present Truth messages for the last days.
Nitaanza na kitabu cha Luke chapter 12 verse 35 ambacho nilikuwa nataka nisome tunapoangalia subject inaitwa the judgment ama hukumu. Biblia inafananisha hukumu na harusi ya mwana kondoo. Biblia inatuonyesha ya kwamba Yesu anaporudi duniani ametoka kwa harusi. Kuna harusi imeisha. Yesu hawezi kuja duniani kama harusi haijaisha. Biblia inasema Luke chapter 12 verse 35 inasema hivi: viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi iweni kama watu wanaomngojea Bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Kwa hivyo maandiko yanasema Yesu anarudi akiwa ametoka wapi? Tuwe pamoja, ametoka wapi? Sasa harusi anaoa nani na sisi tuko duniani? Lazima tufikirie sana na Biblia. Maana mimi najua harusi ni mke na mume na officiating minister, yule pastor si anashikanisha. Alafu kuna watu wanaangalia. Kuna watu wamealikwa kwenye harusi. Sasa swali, hii harusi ambayo Yesu yuko na sisi tuko duniani, kama sisi ndiyo mke wa mwana kondoo ambaye tunafaa kufunganishwa harusi, kwa nini tuko duniani na yeye yuko mbinguni? Hiyo harusi inafanywaje? Maandiko yakasema ujumbe wa malaika wa kwanza utakapoanza kuhubiriwa atatangaza saa ya hukumu ya Mungu imefanyeje? Imekuja. The hour of God's judgment is come. Saa ya hukumu imefanyeje? Imekuja. Wacha nijenge mada hii ndio nionyeshe vile harusi inaendelea. Nani anafanya officiating? Maana lazima tuweze kuionyesha. Petro wa kwanza sura yake ni ya 4 aya 17. First Peter. Petero wa kwanza sura yake ni ya 4 aya 17 inasema, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya nani? Ya Mungu. Na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii injili ya Mungu itakuwaje? Hawa ni mitume wanafundisha ya kwamba hukumu inaanzia wapi? Kwa nyumba ya Mungu, kwa wale ambao wanasema Yesu ni nani? Bwana. Na hii hukumu ni hukumu ya kuwapeleleza watu, ajulikane mke wa mwana kondoo ni nani. Na hii hukumu inafanyika kwa njia ya ajabu sana. Kwa sababu gani? Malaika wa kwanza aliyebaki na Ibrahimu walikuwa wanafanya investigation ya Sodom. Malaika wangapi waliingia Sodoma? Wawili. Walikuja wangapi kutoka mbinguni? Watatu. Mungu akasema wacha nishuke nifanye upelelezi, maana kilio cha Sodoma kimefika. Mungu akatuma malaika wangapi? Watatu. Lakini wawili ndio waliingia Sodoma. Mmoja si alibaki na Ibrahimu. Wakianza ku investigate Sodoma. Ukipata watu 50 huko utaangamiza? Sitaangamiza. Okay, maana Ibrahimu alijua hakuna watu 50, akaanza kupunguza idadi. Ukipata watu ngapi? 30, ikafika mpaka 10. The first angel, malaika wa kwanza wa Ufunuo 14:6, malaika wa kwanza aliyebaki na Ibrahimu anaitwa the investigative angel. Huyo ni malaika wa kupeleleza wenye haki wapatikane. Nanipata? Sijui kama mnanielewa. Bwana asifiwe. Mnanielewa? Lakini lazima ujumbe kama huo ukue duniani. Yesu alisema katika Luka 17:28. Nataka nionyeshe hii kitu. Luka 17 ndio niruhusu maswali. Luke chapter 17 verse 28.
Luke chapter 17 verse 28.
Nasema hivi.
Na kadhalika. Mzee, wacha nisome tu.
Haya basi.
Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lut, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni ikawaangamiza wote. Ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adam. Tumeambiwa historia ya Sodoma si ndio yetu? Na kama Mungu alituma malaika watatu, mmoja akabaki na Ibrahimu akipeleleza Sodoma, kipindi cha mwisho lazima tukubaliane tutakuwa na ujumbe kama huo. Na ndio unaona Revelation 14 Mungu ameleta ujumbe wa malaika wa kwanza, the first angel's message. Revelation 14 verse 6 inasemaje? Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi kwa kila lugha na jamaa na taifa, akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Muabuduni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Huyo ni malaika wa kwanza, anatangaza hukumu imeanza. Sawa eh? Malaika wa pili anasema, na mwingine malaika wa pili akafuata akisema kwa sauti kuu, umeanguka, umeanguka Babeli. Babylon is fallen. Na malaika watatu anasema mtu awaye yote akimwabudu mnyama na sanamu yake na kuipokea nini? Chapa. Hao ni malaika wangapi? Sodoma waliingia wangapi? Wawili. Lakini Mungu alileta wangapi wote? Watatu. Malaika wa kwanza ni malaika wa kupeleleza. He is the investigating angel. Sasa turudi kwa Yesu. Nionyeshe vile ambavyo harusi inaendelea. Wakati saa ya hukumu inaanza, Biblia inafananisha saa ya hukumu na harusi ya mwana kondoo. Yesu alipotoka hii dunia, alienda wapi? Mbinguni, sawa. Alienda kufanya nini? Hata mimi najuanga ni kuandalia makao. Mwingine? Yesu alienda kuandaa makao ama kuandaa mahali? Makao ilikuwa tu tangu zamani. Hamjawahi kusoma hiyo? Haya, Yohana 14:1. Makao iko. Hawezi kuandaa makao na makao iko. Nataka kuleta verses mbili pamoja ndio tuingie kwa hii judgment. Nimesema kitabu gani?
Yohana 14.
Verse 1 inasema, msifadhaike mioyoni mwenu. Si anaongea na wanafunzi. Nyumbani muaminini Mungu, niaminini na mimi. Alafu verse 2 inasemaje? Nyumbani mwa Baba yangu hakuna makao mengi, ninaenda kuandaa.
Makao mengi.
Amewaambia aje? Wakati Yesu anaongelesha wanafunzi, anawaambia makao iko ama hakuna, ndio naenda kujenga. Ziko. Kama ziko, basi anaenda kufanya nini? Angalia. Maana ninaenda kuwaandalia mahali. Haendi kuandaa makao, ipo. Ameenda kuandaa mahali, preparation, the work of preparation to receive the bride. Unanipata? Hiyo ndiyo kazi. Hiyo kazi ya kuandaa kumpokea mke ni gani? Tuangalie verse nyingine, John chapter 12. Tuna compare verses. John chapter 14 amesema ni kufanya nini? Haya tuongee ndio mnipatie moyo. Ati amesema nini John 14? Ameenda kufanya nini? Kwenda mahali, angalia hii ingine. John nasoma kitabu cha John. Ni Luke chapter 19 verse 12. Samahani. Luke chapter 19 verse 12. Biblia inasema hivi.
Sema tu.
Luke 19 verse 12. John 14 amesema ameenda kuandaa mahali. Luke chapter 19 verse 12 anasemaje? Basi akasema mtu mmoja kabaila, a certain nobleman, alisafiri kwenda nchi ya mbali.
Ili afanye nini? Akaandae mahali
Ajipatie ufalme
ili ajipatie ufalme na kurudi.
na kurudi.
Umeshika hapo? Kiingereza inasema he went to a far country to do what? To receive a kingdom and come back. Ndio naona hii anasema akaita watu 10, akawaambia watumwa wake, akawapatia kila moja mafungu ya fedha, talents, trade. Fanyeni shughuli na talent zangu, mimi ninaenda nitaru. Huko ameenda kufanya nini? Kupokea ufalme, sio kujenga makao. Kwa pamoja. You compare scripture with scripture, uone Yesu alienda kufanya nini. Kwa hivyo hii kazi ya kupokea ufalme anapokea kwa nani? Na hiyo ufalme inakaaje? Na sisi tuko duniani. Who are the subjects? Haya basi. Tuingie basi kwa mada Luke chapter 12 verse 8. Ati ameenda kupokea ufalme. John chapter 14 nasema ameenda kuandaa mahali. Kuandaa mahali kupokea ufalme. Na hii ufalme anapokea kwa nani? Si ni kwa Baba. Na anaipokea aje? Ndio tunasoma hapa. Luke, nimesema kitabu gani?
Luke 12 verse 8.
Luka,
12 mstari wa 8.
Biblia inasema, nami ninawaambia kila atakaye nikiri mbele ya watu, mwana wa Adamu naye atamkiri yeye mbele ya malaika wa Mungu. Kuna kipindi Biblia inasema Yesu ataanza kukiri wa? Kwani anatukiri lini? Nita mkiri. Hiyo ndio mafungu tulikuwa tunasoma hapa kabla watu hawajafika. Nimeona niilete tu vizuri. Soma pia Revelation 3:5 ndio niingie kwa hii judgment vizuri. Kuna kipindi ambacho Yesu anaanza kukiri watu mbele za Baba na mbele za malaika. Hiyo ni kipindi gani? Ndio tuingie kwa hii marriage vizuri. Hii ndoa inafanyikaje na tuko duniani? Nikuulize wewe, ulifanya harusi? Wakati ulifanya ndoa kanisani, si mchungaji alikuwa hapo? Wewe ulikuwa hapo na mke wako hapo. Na watu walikuwa wanaangalia. Sasa hii yetu na Yesu inafanyikaje na hatuko huko? Hiyo ndio kitu nataka nionyeshe. Soma Revelation 3 verse 5 inasema, Biblia inasema hivi. Yesu anasema, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. I will not blot out his name from the book of life, but I will confess his name before the Father and before his holy angels. Hiyo kazi inafanyika lini? Ukiangalia, because kuna kipindi ambacho majina yanafutwa ama yanabaki, na majina yanakiriwa ama yanakataliwa. Na hiyo kitu ikianza, lazima Mungu alete ujumbe, saa ya hukumu imea. Na ndio naona hukumu hii inafananishwa na ndoa ya kawaida. Ndoa ya kawaida. Kumbuka Matthew chapter 22 ambayo tumesoma ya mwisho. Yesu alipokuwa duniani akatoa mfano, akasema ufalme wa Mungu unafananishwa na mtu mfalme aliyemwandalia mwanawe nene harusi. Akaita watu wakaitwe kwa harusi, kujeni. Kikundi ya kwanza ikakataa, nimeoa saa hii bwana, wacha mchezo. Wa pili wakasema nimenunua ng'ombe naenda kufanya testing. Watatu wanasema niko na shamba, wacha mchezo. Wakakataa, wakarudisha message. Wale waliostahili wamekataa, tufanyeje? Endeni kwa watu wenye vilema, vipofu, waiteni. Watu wakakuja. Maana wao wamesema tumekubaliana na uju. They come na wanajaza hall. Alafu jamaa wakapeleka ujumbe tena Matthew 22 na kupatia summary. Tumefanya vile ulivyosema, lakini tunapoangalia hall bado kuna nini? Nafasi. Basi sasa endeni nje na wote ambao mtawaona compel them to come in. Si walikuja wakajaa. Sasa fungua Matthew 22 verses 11. Hawa waliojaa kwenye hall ni wale walikubali ujumbe ama ni wale walikataa? Ukiangalia, si ni wale walikubali? Amina? Walikubali eh? Na kama walikubali, Biblia inasemaje katika Matthew 22 verse ngapi? 11 inasema hivi.
Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la nini.
Harusi.
Ilikuwa inafanyika hapo? Nini ilikuwa ifanyike? Nini ilikuwa ifanyike?
Upelelezi.
Kwa hiyo Matthew 22. Nini ilikuwa ifanyike kwa hiyo hall? Harusi. Si kila mtu alikuwa akuwe na vazi la harusi. Nani alikuwa anaolewa hapo? Twende polepole, usijali. Huyu mfalme anaingia, makusudi yake ya kuingia, aliingia akule ama acheze ama afanye nini?
Tazama wageni.
Situkue pamoja. What did the king come in to do specifically?
To inspect the guest.
Kagua wageni.
To inspect the guests whether they meet the requirements of the name they profess. Umeshika hapo? Kwa hivyo sio Yesu anafanya hiyo, kuna yule anakaa chini. Huyo analetwa anamuinvestigate. Lakini katika parable ambayo Yesu ametoa, mfalme anatembea akiangalia wale ambao wamesema sisi tumekubali Injili, tumekuja. Anakutana na mmoja ambaye hana vazi. Anamuuliza, rafiki, hakumuita adui, rafiki, uko na nia mzuri ninaangalia. Enyewe unatoaga sadaka mingi, rafiki. Umejenga makanisa, hata roof ndio umeweka ya mwisho ya kanisa. Rafiki, mbona hauna vazi? Inaitwa profession, eh? Ana profess. Alipoonekana hana vazi la harusi, si alitolewa nje. Sasa swali, hii kitu inafanyika wakati gani? Sisi tuko duniani. Kuna siku tutaingia kwa hall fulani? Hapana. Sasa twende Danieli ndio tuelewe hii kitu inafanyikaje. Maana a parable is an earthly story with a heavenly meaning. Hakuna siku tutapangana kwa hall gani? Hiyo hall iko wapi? Kuna hall mahali? Hiyo ni parable Yesu anapeana. Na ukienda Daniel chapter 7, nataka kwanza nikuonyeshe we are here on earth. Sisi tuko duniani kimwili, lakini mbinguni how do we appear before the judgment hall? Tunaappear aje? Hey, Danieli 7 mstari wake ni wa 9. Daniel chapter 7. Biblia inasema katika Danieli sura yake ni ya 7 mstari wake, nitaanza kusoma mstari wake ni wa 9. Ready? Uko tayari? Danieli anasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa. Anaona the throne room. The throne room inakuwa organized, eh? An important event inataka kufanyika. Na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Huyu mzee wa siku ni nani? Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi, na kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao. Mstari wa 10. Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake. Maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunguliwa. Danieli anasema kuna kipindi ambacho hukumu itawe na vitabu vikafunguliwa. Watu wanaweza kuchukua hii verse waseme hiyo itafanyika siku ya mwisho. Hapana, haiwezi fanyika siku ya mwisho. Unajua ni kwa nini? Maelfu na maelfu wanaokuja kumtumikia na wanaokuja kushuhudia hukumu ndio kina nani? Ukiangalia, maana hao si watu. Revelation chapter 5 verse 11. Unajua, acha Biblia ituonyeshe the throne room. Alafu ndio tuingie kwa marriage, tuone vile marriage inafanyika tukiwa duniani tu. Na kila mmoja wetu ambaye amekubaliana na the gospel feast invitation lazima hakikishe yako na the wedding garment on saa hii. Kwa nini? Si vitabu viko mbinguni? Kwani lazima ufike mbinguni? Si vitabu viko? Hizo vitabu ni nani wanaandikanga saa hii? Soma kwanza hiyo tuangalie. Wewe nisaidie kusoma hiyo Revelation 5:11. Sijui kama ndio hiyo. Soma.
Inasema hivi: nikaona, nikasikia sauti ya malaika wengi
Nikasikia sauti ya malaika wengi.
Pande zote za kile kiti cha enzi
Pande zote za ile kiti cha enzi.
na za wale wenye uhai
Wanne. Soma.
na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na elfu mara elfu.
Hey. Unaona? Lazima waingie to the throne room because wanataka kushuhudia. Yesu alisema yule atakaye nikiri, whoever shall confess my name before men, I also will confess him before the Father and the angels.
The Father and the angels.
Ana confess yaji? Unajua majina lazima ipite hapo, si ndio? Si Yesu wako hapo? Nani ameketi pale? Danieli anasema nani ameketi?
Baba,
Mzee wa siku, the Father himself. Nani wanashuhudia hiyo kitu?
malaika.
Hebu soma Hebrews 12:1 kwanza ndio nijenge hiyo hoja. Nikuonyeshe vile harusi inaendelea. Hebrews 12 verse 1. Ndio unaona?
Nasema hivi,
Hey.
basi na sisi pia,
Basi na sisi pia Wakristo, Paulo anajiweka hapo.
kwa kuwa tunazungukwa na wingu
Tunazungukwa na wingu.
kubwa la mashahidi namna hii.
Ngoja. Mashahidi gani wanatuzunguka? Mashahidi ni nani? Who is a witness? Haya, tusaidianeni. Hiyo verse umeisoma miaka ngapi? Hawa mashahidi wanaotuzunguka ndio kina nani? We have angels, one. Nani wengine wanatuzunguka? Did you know that the entire universe is interested in what is going on on the earth? Uliwahi kujua dunia yote na universe huwa inaangalia hii the earth? Yaani wanatuangalia. The great controversy inaendelea. Mungu atamalizaje dhambi duniani na atatumia mbinu gani kuleta watakatifu? It must be a free and fair process. Najua Mungu anajua, lakini malaika lazima wahusishwe. Wazee 24 kujeni muone, wenye uhai kujeni muone, na nani wengine wanakuja kuona? Hiyo ni topic ya wakati mwingine. Kwa hivyo Mungu ameleta wingu kubwa la mashahidi kuangalia the process. Na Petro anasema hukumu ikianza, inaanza kwa nyumba ya Mungu. Soma Revelation 11 verse 1. Verse ya pili ndio nionyeshe vile marriage inafanyika. Maana Yesu wako hapo, Danieli anasema vitabu vinafanyeje?
Nasema hivi,
Na si Baba ameketi na malaika wako. Sasa hiyo harusi inafanyikaje na sisi tuko duniani? Ndio nataka nionyeshe kwa Biblia. Revelation 11 verse 1.
nasema nikapewa mwanzi kama fimbo.
Nikapewa mwanzi kama fimbo. I was given a reed like a rod, a rod like unto a reed. Hey.
Na mmoja akaniambia,
And one said unto me, mmoja akaniambia, inuka,
inuka ukalipime hekalu la Mungu
anza kupima hekalu la Mungu, madhabahu
na madhabahu na hao wasujudio humo.
na wale wanaofanya ibada huko. Kwa hivyo hukumu ikianza, wale wanapimwa ndio kina nani? Ni wale wanafanya ibada. Hiyo ni wewe na mimi. Judgment must begin in the house of God, sio duniani. Inaanza na wale ambao wameingia. Ndio naona wakati Yesu anasimama hivi na vitabu vinafunguliwa, vitabu vikifunguliwa, hivi vitabu vinarekodi matukio yaliyoko duniani, dhambi za siri, dhambi za uwazi, dhambi walizotubu wanadamu, dhambi ambazo wamekataa kutubu, si ziko wazi. Jeremiah 2 verse 22, nikupatie mfano. Maovu ya watu huwa inaandikwa mbele za Mungu. Una hiyo habari? Maovu ya watu ile wacheni kuuliza nani aliua Msando, nani alijua Msando? Si vitabu za mbinguni si imeandika, si tutajua. Tena na hiyo maneno. Watu wakisumbuka sana. Jeremiah chapter 2 verse 20 22 inasemaje?
Jeremia 2:22.
Hey.
Inasema hivi: maana ujapojiosha kwa magandi
Inasemaje? Ujapojiosha kwa magadi,
na kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu,
ehe, uovu wako umefanyeje?
umeandikwa mbele zangu,
Imeandikwa mbele zangu.
Swali, nani huwa anaandika na inaandikwa wapi?
sema Bwana.
Sijui kama unanielewa. Imeandikwa.
Imeandikwa.
Mbele yangu.
Mbele zangu. Inamaanisha Daniel anaposema and the books were opened. One book ambayo iko mbinguni unajua ni the book of life. Na hizo vitabu zingine si ziko. Na ndio unaona hii dunia malaika huwa wanapanda na wanarudi every second. Unajua hivyo? Mnajua malaika wanapanda na wanashuka kila sekunde. Mnajua hivyo? Si ni Yakobo aliona wa kwanza? Hii dunia malaika huwa wanapanda na wanashuka every second. Hawezi kukosa kufanya hivyo kwa sababu ya vitabu. And the reason is this, eh? Soma Genesis hiyo 28 verse 10. Hata saa hii watu wanafanya dhambi nyingi, hasa wakati hukumu inaanza kwa nyumba ya Mungu.
Nasema
Madam, si wewe unasema Yesu ni Bwana, unampenda. Na sasa mimi nasema, kwani mimi nakuanga na wewe kwako usiku? Si tunapatania hapa kwa kanisa? Mimi sijui unafanyaga nini. Nani anasema ukweli?
okay, nasema hivi Genesis 28 verse 12.
Verse 12.
12. Nasema akaota ndoto,
Yakobo alipolala akaota ndoto.
na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yakafika mbinguni.
Wapi? Juu ya nchi. Ncha, the tip. Alafu
Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake,
nini? Malaika wa Mungu wanapanda na wanashuka juu ya
na kushuka juu yake,
Yesu akamwambia yule jamaa aliitwa nani? Katika John chapter 1 pale chini verse 49. Akamwambia ni Jonathan.
Nathaniel.
Nathanieli, utaona mambo makuu.
Nadhani
Yakobo aliona ni ngazi. Lakini huku Yesu anasema hao malaika wanakwea na kupanda juu ya nani?
juu yake.
Mmewahi kusoma hapo kaki? John chapter 1 verse 40. Soma 52 sijui. Ndio nirudi kwa judgment hall.
John verse chapter 1 verse 42.
Sijui ni 52 ama ni 51 eh? Haya soma.
Akamwambia, amini amini nawaambia,
Yesu akamwambia Nathanieli, amini amini ninakwambia,
mtaziona mbingu zimefunguka
mutaziona mbingu zimefunguka
na malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
juu ya mwana wa Adam. Na sio hapo tu. Yesu alisema angalieni usije ukakosesha mmojawapo wadogo ha.
ndogo hao.
Kwani alikuwa anazungumzia watoto wale wananyonya? Hapana, those who have believed. Wale wameamini. Na Yesu akapeana sababu. Akasema nini? Akasema tazama malaika wao huwa wanatazama uso wa Mungu Baba yangu mbinguni. Malaika wao.
Hao.
Ushaisoma hiyo verse? Ama unaisikia mara ya kwanza sasa hii?
Nimeshaisoma.
Okay.
Iko maji.
Sasa hawa malaika wako, kazi yao ndiyo hiyo, kulinda watu, kutembea na wao, kusii watu waamini. Wale wanapanda nao vitabu viko mbinguni. Jennifer Kemunto ndio huyo. Ametubu. Yaani inaandikwa mpaka utubu. Inaandikwa. Terrible exactness. Okay. Na wanashuka wanarudi duniani. Mpaka ile siku utatubu. Ndio inafanyika hivyo bwana. Hivyo ndio iko. Wakati confession inaanza of names, eh? Niwaulize swali, nyumba ya Mungu si ni kubwa? Watu wote ambao wamewahi kukubali ujumbe wa Yesu Kristo, ujumbe wa Mungu kutoka zamani, si wako? The righteous have been there in all ages, si ni kweli? Kutoka wakati gani? Who was the first righteous person hii dunia? Si Adam alidai kuwa upande wa Mungu, bibi yake Abel, wote hao kama walidai kuamini mambo ya Mungu, vitabu vikianza kufunguliwa, nani wa kwanza jina yake kupita? Adam. Haya, Adam ikipita, si Yesu amesimama na Baba ameketi na vitabu. Sasa angalia vile hiyo ndoa inafanyika, angalia. Adam, malaika wanaangalia Adam. Fungueni vitabu vingine, si zinafunguliwa. Kitabu cha kumbukumbu, kitabu cha dhambi za siri. Dhambi ambazo wamefanya na hawajatubu zifunguliwe. Kuna ushahidi wowote? Kuna dhambi hawakuwahi kutubu? Kuna maisha ya siri walikuwa wanaishi, watu hawajui, lakini wao ndio walikuwa wanajua. Imeandikwa wapi? Zinaangaliwa vitabu.
Evidence inatolewa, eh? Si unajua sisi tuko duniani. Alafu evidence ikisha kutolewa as a marriage ceremony, who is the officiating master? Nani amekaa huko? Mzee wa siku ni nani? Anauliza Yesu Kristo. Kwa kuwa tumeangalia ushahidi na tunaangalia huyu, vitabu vimesema 1, 2, 3 na 4. Je, unamkubali awe mke wako? Ndio, ninakubali, ama nimekataa. Inapita. Names are accepted or names are rejected. Jesus is confessing the names or rejecting them before the Father and the angels. Inaitwa the marriage. Akikubali jina unawekwa kando, wewe you form part of the yule mwanamke. Jina ingine inapita, Eve. Aliwahi kutubu? Fungueni vitabu. Kitabu cha kumbukumbu, kitabu cha uzima iko hapo, kitabu cha dhambi za siri ziko hapo tu, angalieni. Vinaangaliwa. It's a free and fair process, eh? Sawa, eh? Kulingana na ushahidi uliotolewa, inaanza na Adam, inakuja wote hao watakatifu wa Mungu mpaka itakuja kwa watu walio hai kama sisi. Tunapokaribia mwisho wa historia ya dunia itafika kwetu. Jennifer Kemunto, jina yake imefika, ako duniani, yeye anaendelea na shughuli zake, jina imefika. So Matthew 22, we are not physically there, but our names appear. Ni majina yetu. Umeshika? Jennifer Kemunto ako na mavazi, muangalie, fungueni vitabu. Malaika wote wanashuhudia. Tarehe 22 mwezi wa 3, angalia vile alifanya. Alienda na bwana ya mtu. Bwana yake anajua. Simuliandika wapi? Ndio hii. Na si anaenda kanisani? Si bado anatoa zaka? Eh. Si anadai ni Mkristo? Aliwahi kutubu hiyo dhambi? Hapana. Yesu Kristo, wewe ni mwanangu. Tumetoa ushahidi hapa. Vitabu vimefunguliwa. Wewe kama Yesu Kristo, je, unamkubali Jennifer Kemunto awe mke wako? Nimekataa. Inapitwa hivyo. Inaingia jina ingine. Hiyo kitu, rudia Luke chapter 12 verse 35. Rudia hiyo verse. Hiyo process itaendelea mpaka jina ya mwisho. It will continue like that. 250. Soma hiyo verse.
35.
Hey, itaanza na Adam na isha na Mkristo wa mwisho mwenye atakuwa duniani akiwa hai. Ikiisha hiyo mambo inafungiwa hapo. Luke 12 verse 35. Rudia tena hiyo verse.
Inasema hivyo, viuno vyenu na viwe vimefungwa,
Hey. Tukiwa duniani viuno vyetu viwe vinafuu with the truth, eh?
vimefungwa,
Of course, Ephesians 6:2.
na taa zenu siwe zinawaka.
Taa zetu. Taa ni nini kwa Biblia? The lamp. Neno la Mungu, the Bible. Tuwe tunasoma maandiko kwa kifupi. Kwa nini?
Naendelea kusoma.
Hey.
Nanyi iweni kama watu
Nanyi iweni kama watu
wanaomuongojea Bwana wao atakaporudi kutoka harusini.
wanaomngojea Bwana wao. Ngoja, ati anarudi akiwa ametoka wapi?
Harusini,
Harusini.
Mnafaa kujua hiyo.
Yeah.
Akikuja ametoka wapi?
harusini.
Harusini.
Hiyo harusi imeisha kwanza. Ndio anakuja, sisi tunachukuliwa, maana tulikaguliwa, ndio tunaingia kwa sherehe. Ndio the marriage feast. Sherehe haiwezi kutangulia harusi, lazima ikuwe officiated. Inaitwa the judgment, the investigative judgment. Ibrahimu akaanza kuuliza huko Sodoma, wakipatikana watu 50 wenye haki, malaika anaangalia anasema, nitaokoa mji wote. Wanapeleleza wanakuta hawezi kufika 50, si wanapeleleza wao, hawapati, inapungua mpaka 10. Hiyo namba ilifika ngapi? Sasa angalia hii vazi ya haki ni nini? Maana ndio that is the basis of the judgment, eh? Ndiyo msingi katika hukumu. Judgment, James chapter 2 verse 12. James chapter 2 verse 12 ndio nifungue hii kiwanja. Nisiende sana, mambo mengine tunaweza changia pale kulingana na swali ya mtu.
Nasema hivi.
Yakobo 2:12.
Nasema hivi.
Semeni.
Semeni ninyi
Semeni, yani mnapozungumza, semeni ninyi na kutenda kama watu
na kutenda kama watu watakaohukumiwa
watakao hukumiwa
kwa sheria ya uhuru.
kwa sheria ya uhuru, na si rais wenu, freedom.
What is the standard in the judgment? Mungu anatumia nini? Kulingana na hiyo verse, Mungu anatumia nini katika judgment, kuhukumu? Amri zake. That is the standard in the judgment. Umeshika hapo? Umeelewa eh? Hiyo ndiyo standard katika judgment. That is what the Bible teaches. So the judgment ama hiyo hukumu lazima iendelee, na hiyo hukumu ni ya kuwapeleleza wenye haki. Kuwapeleleza. Do they have the wedding garment on? Atakubaliwa awe mke wa mwana kondoo. Umeshika hapo? Na ndio maandiko yanasema hata katika Matthew 12 verse 36. Nifungue kiwanja, mtu aniulize swali sasa. Tuingie kwa kipindi cha maswali na majibu 253. Nataka tufungue sasa. Utanikumbusha verse ya 1 Timothy 5:24 yenye tulisoma pia.
Basi moja. Yeah.
Hiyo lazima tusome. Now the judgment message haijawahi kuhubiriwa tena. Wakina Petro, Paulo hawakuhubiri hii vitu. Sasa wangehubiriaje na hiyo the hour of judgment had not come. Wangehubiri nini? Nani anasoma? Nilipeana andiko gani?
Mathayo 12:36
Matthew 12:36.
inasema hivi: basi nawaambia,
Inasemaje? Basi ninawaambia
kila neno lisilo maana
kila neno lisilo maana
watakalolinena wanadamu,
watakalo linena wanadamu
watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
siku ya hukumu. Na ndio naona wakati Biblia ilikuwa inaandikwa, hata Paulo hakufundisha hukumu imeanza wakati wake. Haiko imeanza. Acts chapter 24 verse 24. Haiko imeanza wakati wake. Wakati the first angel's message inaingia katika history 1798. Kutoka 1798 to 1840. Hiyo inaitwa the period of the first angel's message. First angel's message, Revelation 14 verse 6, 1798 to 1840. The second angel's message, 1842. The third angel's message, 1844. Si unaona hizo ni ujumbe za mwisho duniani. Sasa Paulo alihubiri nini? Acts chapter 24 verse 24 and 25. Alafu maana muda nao ndio huo. Haya, soma mwalimu wangu rafiki.
24
Verse 24 na 25.
inasema hivi: baada ya siku kadha wa kadha, Feliki akafika pamoja na Drusila mkewe aliyekuwa Myahudi, akatuma kumwita Paulo,
Nani? Mkewe Drusilla. Alafu akatumana Paulo aitwe.
akamsikiliza habari za imani iliyo kwa Yesu Kristo.
Paulo anataka kuhubiri. Haya, wacha tumsikize. Injili hii ni gani? Soma.
Na Paulo alipokuwa akitoa hoja zake katika habari ya haki
Wakati Paulo alikuwa anatoa hoja zake, Biblia inasema kwa habari za moja, haki, righteousness, ndio temperance na nini?
na kuwa na kiasi na hukumu itakayokuja.
Si unaona Paulo alifundisha kuhusu hukumu itakayo, future. Haiko imekuja wakati wao. Itakayo. Ngoja usiendelee, mimi hiyo ndio ilikuwa point yangu. Mitume wote walifundisha watu hukumu itaku. Sisi tunafundisha watu nini? Hukumu imefika. That is the difference between the last day saints and the early saints. The truth for their generation. Hawangefundisha hiyo maana iko imeanza. Nanipata? Haya, maswali. Tuchukue swali la kwanza. Swali vile inakuja inajibiwa hivyo. Inua mkono. Swali la kwanza, tunaanza. Hukumu imekuwa ikiendelea. Wale ambao wamekuwa some time back, board yetu bado iko. Our board eh?
Yeah.
Mliuza mzee.
Hapana, iko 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 iko. Iko.
Yes, tutakuja kufundisha
Isipokuwa haijatumika
kwa muda eh?
kwa muda.
Panga tukuje tupige hesabu za judgment.
Yes.
Yes, ma'am.
Yeah, maybe some clarification about the ladder.
Clarification.
The ladder that Jacob saw and the Son of Man.
The ladder. Yes. Yes. Yes.
Is this ladder the same as the Son of Man?
Exactly. The ladder is Jesus himself.
Okay.
So the angels are ascending and descending through the command of Jesus.
Okay.
That is why Hebrews chapter 1 verse 14 nasema hivi. Hii dunia ina malaika wengi wa Mungu.
And
Every second wanapanda na wanashuka.
okay, and the second question
Yes.
about this hii harusi kwa mbinguni, eh?
The wedding is going on.
It's going on.
Yes.
So Jane Kemunto amekuja, alafu Yesu no yako hapa chini,
Hey. Uh-huh. Not physically. Yeah, ako chini. Jina ndio inapia pale.
hapo juu.
Hey.
Alafu Yesu anaulizwa kama anakubali huyu Jane ambaye yes.
Kulingana na evidence ya vitabu. Yes.
So Jesus says no, anakuwa rejected.
Yeah, exactly. Exactly.
So akiwa rejected, I assume he's not rejected completely. Kuna wakati anarudishwa
Why? Why? Why are you assuming that?
because ya kitubu.
Are you making a statement or you asking a question?
I'm thinking kwa sababu yani if I'm rejected now and tomorrow I repent, does it mean hiyo iliisha? Hata nikirepent is a waste of time?
The only trouble we have as Adventists, mi wacha niseme ukweli, is the notion that we can sin and repent, sin and repent as long as we want. King Saul remained to be the king of Israel, but the Spirit of God had been withdrawn.
Yes, from me.
Now, that is inaitwa the sin of blaspheming the Holy Ghost. That is imerekodiwa katika Matthew 12 verse 32.
32 years.
When now, wacha hata nisisome hiyo. Wacha nisome Hebrews 10 verse 25. Taka taka taka.
Hebrews 25, 10, 10, 25. 10, 25.
Nasema hivi,
Hebu sikizeni ile andiko.
Waebrania 10:25,
Makweli uko nyuma shaka. Haya.
wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo.
Alafu paza sauti 26 ndio nzuri.
26 inasema hivi, maana kama tukifanya dhambi kusudi
Maana kama tukifanya dhambi kusudi
baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli,
baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli,
haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi.
sasa utatubu kwa nani? Inamaanisha you have blasphemed the Holy Ghost. Ndio usikie when the judgment is going on na jina inafika na inakuwa rejected. God forbid. You see, hautakuwa na hiyo kitu haijakufanyikia. Ukisikia unasikia kitu inakwambia enda utubu, ujue jina yako haijawahi kufikiwa. That is the straight answer naweza kukupatia. Kwa sababu when your name is rejected, the Holy Spirit, you have blasphemed the Holy Ghost. You do not have the agent ambaye anaweza kuambia enda utubu. Huwezi kuwa nayo.
Wacha nimalize yangu.
Ngoja, niko hiyo yako. Yes, brother. I want to ask that question and I want to make it clear.
Okay.
Nilikuwa nataka kuuliza hiyo swali. Now we are here like today. Unless now you tell me it is about God's knowledge ya wale watatubu na wale wataingia, sababu Mungu anajua mambo yote, si kweli? That is the only way now you can tell us the judgment is past. No. Because now, like now we are preaching. Kuna watu wako pale hawajaokoka.
Kabisa.
Si ndio kweli? Wakisikia injili wataokoka.
Kabisa.
What if sasa pengine for example Yesu akakuja leo
Akuje leo.
na wanaokoka kesho?
Ati akuje leo na unaokoka kesho.
Yeah, for example now I'm trying now to think like a man,
Oh. Okay.
Akuje leo na wanaokoka kesho.
Na wanaokoka kesho.
So I know God knows ni nani ataingia mbinguni na nani ataingia. Otherwise hakuwa si Mungu to me. Mungu anajua mambo yote. He knows everything. Alikujua kabla hujazaliwa, alijua kabla sijazaliwa. Nitaamini ama sitaamini. Na tukiangalia kwenye kitabu cha Romans chapter 8, also tukiangalia Waefeso, wale aliwajua kabla na akawateua na akawatenga. Lakini now when you talk about that, the way vile umejibu huyo sister ya kwamba dhambi ya kublaspheme the Holy Spirit, maybe sijafanya hiyo,
Kama hujafanya uko correct.
Na kama sijafanya hiyo, nifanye kesho. Yes, tomorrow, today my judgment yangu imeisha, niko sawa. Si ni kweli? Then tomorrow I blaspheme the Holy Spirit. What will happen?
Ati tomorrow.
Yeah.
Ati judgment yako ipite.
Now listen.
There is a statement I've made, eh?
You are telling us, listen first.
Okay.
You are telling us the judgment is going on.
Exactly.
Exactly. Na si ya akina Adamu peke yake, hata sisi.
Nasema ilianza na Adam.
Ilianza ni sawa sawa.
Nobody knows when it will pass on to the living. But when it passes on to the living, that is exactly what is going to happen.
So clarify it then like this. Eh?
Okay.
Clarify it like this. The living are not yet judged.
I'm not saying that. I'll not say that. Because nobody knows when the judgment passes on to those who are living.
No,
That's the reason why nakuuliza.
Yes.
mwalimu.
Yes.
You see, when judgment is a process.
Yeah, it's a
It's a process.
Judgment is a process.
process, I agree that. Yeah.
Na tuliambia huko juu ilionekana akiwa the Ancient of Days akikaa, si ndio? Na malaika wakiwa huko na vitabu ikafanya nini?
Yafunguliwa.
Ikafunguliwa. Si unaona hivyo? So you see, it's a process. That hiyo vitabu ikifunguliwa, kama umekaa ni wewe ni mwenye dhambi. Na hizo dhambi utatubu. Si unaona? Na hizo dhambi zimeandikwa ndani ya vitabu. Even if Christ has not pronounced, aseme huyu si tumutaki, sivyo? Lakini ni wazi ukifikiwa, you will be pronounced, you will be rejected. Because already your name, your sins are in the books.
Exactly.
Hizi ni vitu mbili, eh?
Yes.
Nimesema we know God knows all things. Si ni kweli?
Yes.
Anajua kama uta make it out au uta make it. Now if judgment inaendelea.
Alafu hapo nitataka ni correct, lakini maliza.
Yeah, sawa. Na ukicorrect usiniambie Mungu ajui mambo yote. Usijaribu, hiyo sitakubali.
Yes, sawa.
God knows all things. Yes, you correct. Now judgment is going on. Na sisi tuko hapa duniani. Si ni kweli?
For the righteous, judgment for the house of God.
Yeah, for the house of God. Unless sasa utuelezee, utuambie Mungu anajua kimbele wale watakubali na wale hawatakubali. Hiyo I think my question will be answered. Lakini sasa kama Mungu bado anangojea aone ni akina nani wataokoka, anangojea aone ni akina nani watakubali Injili, then how? Na tomorrow tunahubiria watu, na leo kuna wengine wanaingia kwa dhambi, warudi nyuma, wa blaspheme the Holy Spirit. So, then kule mbinguni sasa, for example, sasa judgment yangu ni leo, ninajua ni process, I know, lakini sasa to assume that process sasa imefika leo, si ndio? Process yako leo imefika, uko judged na umekuwa judged and you are still here, then you may repent tomorrow, ama maybe umesemekana wewe ni mzuri and tomorrow you blaspheme the Holy Spirit, then how it will happen?
This is what happens, eh? Your name is removed from the book of life. Exodus 32 verse 32.
My friend, no, listen first.
Acha tu nitoe verse kwa.
This is very serious, eh?
Exactly.
It is very serious because when the judgment is over, it is over.
Ah, no.
Yes, because kama Yesu amekukubali, si amekukubali? Kwani anakukubali akikukataa? Anakukubali, anakukataa tena tomorrow.
Hebu tusome verse. I want to read a verse, eh? Itatusaidia kuelewa what I'm trying to say, eh? One, nobody knows when the judgment passes on to those who are alive. Siwezi kusema itafika kwetu lini, hata jina yako inasomwa kesho, I cannot know. Hiyo ni number one. Number two, nilisema why is the judgment being placed? It's not for the sake of God. God may know. But the angels and those who have come to see the process, it must be a free and fair process for them.
Yes.
Yes.
I think your point nilimake, eh?
Yes.
Yeah, yes.
Number three, there's something I wanted to say kabla sijaingia kwa process. Kwa nini?
Sema Exodus 30.
Exodus. You see, there are things which God has revealed, but there are things which God has not revealed. So we cannot measure on the things which he has not revealed. Hiyo tutakuwa tuna trading on dangerous ground. Kama hii sasa, eh? Na ni mzuri tuseme jina langu limekubaliwa leo, si ndio? Inamaanisha kitu. It means that I've been counted on God's side.
That does not mean siwezi kuanguka. Kesho ninaweza amua ni. You see, men can make decisions.
Yes.
Okay? If I make that decision na nianguke, does it mean bado niko?
No.
No, ndio sababu nilikuwa nataka kusoma verse ya Exodus 32.
Imeanguka.
Verse 32.
Inasema hivi, warakini sasa,
Yes. Musa anaambia Mungu, walakini sasa
yes, ikiwa utawasamehe
huta wasamehe hawa wana wa Israeli. You will not.
inasema uta
Ni sawa tu.
inasema, ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama si hivyo unifute na kusini katika kitabu chako
Ulichoandika. Musa anasema na mimi nifute kwa hiyo kitabu. Haya, sikia vile Mungu anamwambia.
Akasema verse 33, Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi,
Yeyote aliyemtenda Mungu dhambi.
aliyenitenda, ndio Mungu anazungumza, aliyenitenda dhambi ndiye nitakaye mfuta katika kitabu changu.
Hata Ezekieli 33 inasema, anauliza Mungu, huyu if a righteous man amefanya righteousness all through, alafu afanya dhambi moja, hii ingine inasahauliwa.
That's it. Now, let us not divert the attention to the point.
That is what the Bible teaches.
Let us remain to the point. We are talking about the judgment which already is going on. Eh?
Exactly, for the house of God.
And we believe it is a process.
Exactly.
We agree that.
Yes.
It's okay. And now, that judgment includes even we, wale tunakaa hapa, si kweli?
It will come to us.
We don't know when.
Ultimately. Yeah, exactly, exactly.
Ni pale umesoma mambo yale ya maficho ya Mungu.
Exactly.
But God also has given us wisdom and knowledge to understand his ways. Eh? Now, if that judgment is going on, for example, na tufikie saa hii tukiwa hapa. Sababu ninajua vile umesema ni kweli, mtu mzuri akiacha uzuri wake anasema, lakini kesho akirudia mambo yake mazuri anakubalika. That's God's way of doing things. That's right. Eh? Now today that judgment ambao hatujui maybe imetufikia ama haijatufikia, then hiyo judgment ni mimi leo nilikuwa ninahukumiwa. I am here today. And then tomorrow you repent. Does it mean Yesu akiwa pale vile ametuelezea kwamba Yesu anasema huyu namkubali ama huyu sijamkubali. Does it mean Yesu anatukubali alafu tomorrow anatukataa? That means maybe naye hayuko sure.
Okay, kuna vitu sikuwa nataka niseme kwa haraka, lakini sasa wacha niseme. Maana kuna mambo mengine ni ya in-house.
Yes.
As Adventist, tumesoma kitu kinaitwa prophecy ya Biblia. Na nionyeshe ya kwamba judgment inapofanyika, when it happens for the house of God, people are sealed for eternity. What do I mean? Wacha, let me just try to explain and then sijui Mungu atatujalia turudi huko lini mzee. Maana hii subject nilikuwa najaribu kuiongea at a shallow level, eh?
Tutarudi karibuni.
Lakini when we go deeper we will find something happening. When Jesus confesses a name, that person is sealed for eternity. Huyo jamaa hawezi kutenda dhambi. Yes, means hey.
Yes.
Hiyo that is a subject ambayo unafaa niingie nionyeshe. When your name is confessed, that guy is sealed for eternity. Huyo mtu hawezi kutenda dhambi, atakuwa duniani tu. These people are the people who are going to pass through the final crisis. They will sin not. When the crisis comes, they are candidates for heaven already. Hawa watu wamemwagiwa the latter rain, they are sealed. These people cannot sin because their cases have already been decided. Wakati Yesu ana decide kesi ya mtu, anamseal for eternity. Anapatikana ako wadhi, anakuwa sealed for eternity if they are alive and living. Ndio nikasema hivi, we cannot know exactly when that judgment will begin for the living. And it only begins for the living when the crisis is closer. Ndio watu waandaliwe to stand in the crisis. You getting the point? Sikuwa nataka kuingia hiyo njia.
Ni sawa.
No, lakini ni mzuri uingie because that is the only way That is the only way you can teach judgment which is already going on.
Yeah. Exactly. Okay.
There is no another way. Sababu ukiangalia in the book of Romans chapter 8 verse 9, 29, na tukienda Waefeso pia still at the same time. That's the reason why nilikuambia ukinijibu usiniambie Mungu ajui mambo yote.
Okay.
Because God knew who will get in there and who will not. Because he is God. Ukisoma in the book of Romans chapter 8 verse 29 nasema, for those whom he knew, for those whom he foreknew, he also predestinated to be conformed to the image of his son, in order that he might, aliwajua kimbele.
Will of his son.
Wacha ni cut the story short. Ephesians still inaongea the same.
Eh.
Aliwajua kimbele. So the point here is mtoto akizaliwa, if you are born a man, you cannot change that. Si ni kweli? Ukizaliwa umezaliwa. Huwezi zaliwa kondoo na kesho kuwe mbuzi. Unaweza kujipaka matope lakini wewe ni kondoo. Unaweza kuingia kwa zizi ya mbuzi lakini wewe ni kondoo. Kwa hivyo if you are born again, you are born again.
So the question is, hiyo topic mi naona ni kubwa.
But again, kweli hatuwezi kuimaliza sana, lakini nafikiri ile jambo nataka kujua is that if judgment is done now and Christ aseme, "Elder Ongiti, you are rejected," si ndio?
Tusiingie huko maana.
And I'm still here. Lakini mwalimu said very well. There are people in the Bible who were rejected and they were there. King Saul was rejected, si ndio? And he still continued being a king, a king for a long time.
Exactly.
But mwisho, he ended up badly. He never came back on it. And many that the Holy Spirit was withdrawn from there, isn't it? So you see, one thing when you look in the world, there are 7 billion people in the world. The Christians are very few on it, isn't it? So there are many people even up to now who the rest of their lives and their grandfathers' lives and their grandfathers' lives, they have been given a chance to acknowledge Christ, isn't it? They have never acknowledged. You get it? But now, us who are here in the church now, because in the book of Daniel, Daniel was told, "Daniel, funga hiyo vitabu. Wakati wa mwisho, maarifa itafanya nini?
Taongezeka.
Itaongezeka." And I want to put it this way. Before, when we used to have a bank account, the banks used to print a statement. Yani kama ni usiku, wana print statement. Ukienda asubuhi unapata statement imekuwa printed kubwa kwa desk. Unasema, "I want to withdraw 5,000 shillings." Wanakuuliza, "Wewe ni nani?" Ni Ongiti. "Account yako ni gani?" Wanafungua, wanafungua, wanaangalia balance iko. Wanasema, "Yeah, you have 10,000, so you can withdraw 5,000." Si ndio? Wanatiki huko. They used to do it manually. But now things have changed. Now the computer is online. We call it life. If you withdraw pesa hivi, inaonyesha automatically in your account. You come to withdraw another minute, it will show your balance, isn't it? So kama maarifa hiyo imeongezeka sasa, what about in heaven? You get it? What about in heaven? That means the records are being updated.
That's what.
But the message I want us to end now ni hii. Let us not worry about the final pronunciation by Christ, whether you rejected or you are accepted. Let us worry that in the records, your sins are which were there are forgiven. Is that correct? That's why when Christ sent the disciples out to one preach, they came back and they were excited. Even the Spirit are obeying us and what have you, tumefanya miujiza, we have raised people, we have healed people. And Christ told them, don't be, usifurahi ya kuwa spirit zinakutii. Furahi ya kuwa your name is in what? In the book of life. So for us, the most important thing is in those records of heaven, ni nini kimeandikwa huko? Have we repented our sins? Are we clean? That's what we got at the time. The final pronouncement by Christ, it will come at his own time, isn't it? But the most important is our records.
Exactly. Nataka naona muda wetu unaenda.
Just one question.
Yes.
Yeah, ninajua. Basi tunaenda mbali.
Barikiwa sana. Naam.
Just one question.
Sawa.
Concerning judgment. When we read our Bible, na Fikiria tufungue, tunaona those three angels wame chapter 14 ama ni wapi?
Yes, verse.
Chapter 14. Then they announce judgment which already is coming.
The first angel.
Yeah, tuseme tu chapter 14.
Yes, which has come.
Judgment is It has come. Then ukiangalia chapter 15, you can see something there happening in this world, dunia hii ambayo tunajua still it will be a judgment of God judging this world literally, kama vile tumeletewa corona.
Mapigo hii.
Si ndio hiyo? Si ni judgment?
Yeah, those are God's judgment.
Those are judgment.
Yeah.
And we can see them when the angels announce the judgment. We can now see chapter 15 the seven bridges, na ukienda chapter 16 tunaona the seven bowls of God's Unaona zinafanya nini Hapa?
Wrath. Na mwagwa duniani.
So the question is, those are different judgments, because this judgment ambayo ina God is judging this world kupitia sasa hizo mapigo za corona na yale mengine atakuja kuleta mengine, unaona? So the question is, how malaika, which judgment are they announcing?
Wa Revelation 14 ama 16?
I'm talking about Revelation chapter 14. Which judgment?
Oh, okay, sawa, sawa.
Because now listen, Because the judgment ile iko pale mwisho sasa unaongea kuhusu ya huyu amekuwa rejected na huyu amekubalika. I think it is final judgment. Either sasa wewe ni wa kupotea ama ni wa kukaa katika milele. That is a final judgment. But here there is another judgment which will be done here on earth.
Exactly.
So to me, nikiangalia ninaona this judgment proclaimed by these three ama this angel is about Revelation chapter 16.
Okay, wacha niweke vizuri. Time and place must be given to the messages. Because Revelation 16 is something that is happening after the mark of the beast has been received.
Which one?
The seven last plagues. Eh? Revelation 16 verse 1, the first plague, the Bible is clear. It says, "And the first angel went and poured out his plague upon those who have received the mark of the beast." But when Revelation 14:6 angel begins to sound the gospel, the mark of the beast has not yet been received. So when we place time to those angels' messages, because they must be located also in history. Remember, Revelation 15 and 16 is God's wrath that is poured out without mixture, with mercy. Inamaanisha the door of probation has been closed.
Call it judgment.
Exactly. The door of probation has already been closed. That is when God pours out now without mercy. Without mercy. Corona hii imemwagwa, there is still mercy. Jesus is still pleading. Probation has not yet been closed for the entire world. When the seven last plagues begin to fall, probation has already closed. But when the first angel is announcing the hour of judgment is come, is also giving a gospel message. Meaning, Christ is still in the heavenly sanctuary. When you go to Revelation 15 verse 8, it shows that that work is over before the plagues begin. Revelation 15 verse 8 says, inasema nini? Inasema, smoke will cover the temple in heaven.
Revelation verse Inasema hivi: Hekalu likajazwa moshi
15 verse 8. And the temple in heaven was filled with smoke
uliotoka kwenye utukufu wa Mungu
that came from the glory of God and his presence, ndio nguvu zake.
na uwezo wake, Wala hapakuwa na mtu aliyeweza kuingia ndani
Hapakuwa na mtu ambaye anaweza kurudi kwa hekalu.
Ya hekalu hata yatimizwe mapigo saba ya wale malaika saba.
Unaona? Kwa hivyo kazi ya hekalu imeisha. The work of intercession is over.
That's the reason why
When these seven plagues are falling, yes,
this is judgment
those are judgments, the final,
going on in this world.
Not now.
Even if it is not now, What will happen in this world, watu wakiwa hapa duniani.
Yes.
Si ni kweli?
Exactly, but when the probation is closed, hakuna mtu anatuombea huko. Imefungwa.
Kuna mtu ataingia katika hekalu.
Hakuna mtu atafanya intercession again.
Kuna swali pale kabla.
Mwalimu, this is a heavy topic.
Yes.
And because you are going somewhere, can I suggest, because you keep on looking at your watch, can I suggest that we
Yeah.
Sawa sawa.
have enough time, even if it's a whole day, we discuss, and at the end of the day, people come out satisfied.
Yeah.
Sawa. I think itakuwa ni vizuri. Nafikiri go and read ahead.
Yes.
Kila mtu asome na ile siku ile utanialika wewe ndio utajua.
Kwa karibu kabisa.
So tukikuja tutadeal na mambo ya judgment kutoka asubuhi. Let us study, tuangalie the faces of judgment. Nimeanza na investigative. Kuna zingine sijataja maana zipo. So Mungu awabariki sana na Bwana azidi kuwa pamoja nanyi. Amina.
Amen.
Nafikiri nitaomba alafu ndio nikualike. Tusimame. Asante kwa wote wameuliza swali. Mungu awabariki.
Amen.
Wacha niombe alafu ndio nipatie mzee nafasi. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru, jina lako litukuzwe. Umetujalia nafasi, tumezungumzia kuhusu hukumu inayoendelea mbinguni. Mada hii ni nzito na usaidie kila mmoja, tunakuomba ili tuzidi kuelewa mapenzi yako. Tumefikia hapo kwa leo. Ikikupendeza tukutanike siku nyingine, tutakushukuru na tutalisifu jina lako. Ni kupitia jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mzee karibu.